Wewe mwanangu, tembele unalichambuaje hivyo? Tembele linachambuliwa hivi bwana. Usiona ukila unavyojilamba, tembele linaanza kwenye uchambuaji hivi. Sasa wewe unachambua tembele kama hivi zimazima. Sasa likiwa hivi na maana lazima utafanyaje? Utalikatakata ndio linapokuwa baya. Si umenielewa? Unalichambua hivi zimazima hivi.
Mama ndio shikamoo.
Marahaba. Hivi ni masikio yangu ama?
Mama, huwezi kuona kwa macho ya kawaida, ila nimemwona Kikunda kaingia ndani.
Huwezi kuona kwa macho ya kawaida? Ina maana wewe umeona?
Mm.
Ndio najipanga panga. Ndio najipanga panga nije kanisani mara moja hapo ili tufanye maombi. Kwa sababu hapa nyumbani hapa sipaelewelewi, kuna maluelue hapa. Unajua maombi ya pamoja ni muhimu sana. Yanakuwa na nguvu. Haya sawa. Nakuja muda sio mrefu.
Njoroge. Kuna kitu hapa nataka tuzungumze.
Yaani uzungumze na mimi?
Kuna kitu nataka unisaidie hapo.
Nikusaidie? Kwanza uko wapi?
Niko hapa mlangoni unioni hapo.
Ani mapepo kweli. Yashaanza. Hivi wewe kweli unaongea na mimi hauonekani, sikuoni, uko wapi?
Niko mlangoni hapa nimekaa.
Basi ndo mapepo yenyewe tu haya. Inabidi nikemee. Maana hili pepo hili.
Mimi sio pepo bwana, mimi kipunda.
Shindwa katika jina la Yesu, shindwe. Katika jina la Yesu shindwe. Uko wapi? Uko wapi?
Mimi nimekaa hapa mlangoni, mimi
Toka pepo, toka. Pepo mchafu wewe. Toka, sikuoni, nasikia tu sauti, nataka nikusaidie. Ushindwe katika jina la Yesu. Sirudie tena.
Sasa ilikuwaje?
Kaka.
Nini wewe?
Ndio nimechukua hii huku.
Sasa kwa nini wewe uliyatoa huku haya maji na umeyatoaje toaje hapa? Mbona sikuoni?
Ndio hivyo kaka, sionekani, huwezi kuniona. Kikubwa mimi ninachokuomba kwa sasa hivi, naomba unisaidie unitoe katika hii hali. Yaani sio hali nzuri kwa kweli.
Nisikilize mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Mimi mwenyewe sipendi kuona wewe ukiwa katika hiyo hali. Unanielewa?
Ndio.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Hilo swali niachie mimi, mimi nitajua nifanye nini. Umenielewa?
Sawa.
Sawa eh?
Nitashukuru sana sana.
Alafu lingine, haya maji ni heri hata ungeniambia mdogo wangu kwamba kaka, mimi natoa haya maji hapa nayaleta huku. Hii kushtuana hii mimi naweza nikafa kwa pressure mdogo wangu. Si unajua nyumba yenyewe tunayoishi.
Sawa, nisamehe kakaangu, nisamehe.
Haya basi, mimi nilikuwa naenda kuoga, wewe maji umeyatoa kule umeyaleta huko, wakati naenda kuoga kule bafuni.
Fanye njia zote kakaangu, nakutegemea.
Sawa.
Mama, huwezi kuona kwa macho ya kawaida, ila nimemwona Kikunda kaingia ndani.
Siwezi kuona kwa macho ya kawaida. Ina maana wewe umeona?
Mm.
Sasa huyu mtoto atakuwa ni nani?
Yangu ndugu yangu Kibatari. Shida nini? Umekaa nyuma ya nyumba hapa, unatia huruma.
Ndugu yangu wewe acha.
Umekumbwa na nini ndugu yangu?
Unakutana hapa ndani. Wewe si unayajua wewe?
Imani haba. Ndugu yangu, Mungu pekee ndiye anaweza kutuepusha na haya. Peke yake. Hakuna jambo lingine, kwa sababu haya ni ya ulimwengu. Haya yanafanywa na binadamu ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, hilo unalosema nimelielewa. Lakini kubwa zaidi mimi mwenzako linalonichanganya hapo.
Kupotea kwa mdogo wangu.
Ni sahihi. Ndugu yako umempoteza. Jana wakati niko hapo nafanya vishughuli vyangu hapo nyumbani, nimesikia sauti. Nisaidie. Nahitaji msaada wako. Sasa nikasema hii sauti ni ya nani? Mbona kama hizi ni nguvu za kishetani? Kabidi niulize. Wewe ni nani? Na unahitaji msaada gani? Na uko wapi? Niko hapa mlangoni. Nikamwambia mlango gani? Mbona hapa naona mlango mmoja, kwani kuna milango miwili? Wewe upo mlango gani? Hapa hapa mlango unaotazama. Sawa, ni nani wewe? Mimi ni Kipunda. Nikasema Kipunda? Leo hii Kipunda wewe unakaa mlangoni nasikia tu sauti haionekani. Hili si pepo hili. Nimekuja kwa njia ya Kipunda. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu yako amefungwa. Ndugu yako amefanyaje? Amefungwa. Na ili kumtoa kwenye hicho kifungo,
Kwa sababu anasema kwamba kwa macho ya kawaida siwezi kuona na yeye anaona, au kwa sababu huyu mtoto nilimpata kwa njia za madawa, au kwa sababu nilienda kwa
Eh? Karibu.
Asante.
Poa.
nahitaji sala. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba ukisoma Warumi 9 mstari wa 10 yanatuambia kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana utaokoka. Kwa hiyo ndugu yangu, inabidi tumkiri Yesu kwa kinywa chetu ya kuwa ni Bwana, ndugu yako ataokolewa. Sasa njia peke yake ya kumuokoa ndugu yako ni kwenda kwenye maombi.
Ndugu yangu, mimi nimekusikia sana ulivyosema. Sawa, yote nimeelewa. Lakini swala la kuniambia mimi tutoke hapa, mimi naye twende kwenye maombi, si tufanyeje ili mdogo wangu mimi atoke, huo ni uongo. Kwa sababu gani? Kama hiyo imani unayosema wewe ingekuwa inasaidia, leo hii wewe humu ndani ingekusaidia. Mangapi yanakukuta?
Yananikuta, lakini sikomi na maombi. Kwa sababu gani? Haya mambo ni ya ulimwengu.
Oh.
Ushaelewa? Na haya mambo hayatibiwi. Yaani giza na giza haviwezi kukaa sehemu moja. Ushaelewa?
Eh.
Uchawi unatibiwa na nguvu za Mungu.
Ah, unazo wewe nguvu za Mungu eh?
Zimejaa tele. Ndio maana nikakwambia hivi, twende kwenye maombi ili tumuokoe ndugu yako.
Aha. Umekula bakola hapa, watu wameona hapa. Si umefanyaje? Yaani vitu vingi, kwa nini usifunge kwanza wewe ili haya mambo yaondoke?
Nipo najitahidi nifanye maombi ya kutosha. Sasa katika hii nyumba tunahitaji wote tufunge na kusali. Wote.
Wewe bwana wewe unafunga kila siku unasali, lakini bakola ziko pale pale.
Hichi ni kipimo cha imani yangu kwa Mwenyezi Mungu. Shaelewa? Ili imani yangu ijulikane imekomaa, lazima nipitie haya.
Aha.
Na Mwenyezi Mungu anatuambia kabisa kwamba ombeni bila kukoma.
Ah, basi sawa.
Shaelewa ndugu yangu?
Eh.
Kwa hiyo cha kufanya jitahidi. Jitahidi ndugu yangu, twende kwenye maombi ili umuokoe ndugu yako.
Ah, kwenye hilo haliwezekani. Kwenye hilo haliwezekani.
Maombi.
Wewe nani kakwambia wewe?
Tumfungue ndugu yako kule ikofungwa.
Mimi najua ndugu yangu nitamtoaje, lakini usiniambie hivyo vitu.
Ndugu yangu, Mungu kwanza, mengine yanafuata.
Hapana. Wewe unakula bakola hapa kila siku tunaona hapa. Maombi yangekuwa yanakusaidia hapa, si ungeacha kupigwa wewe?